Kwamba mmekubali kubeba lawama zote za muziki.
Kama utakuwa umenielewa vizuri, hiyo mmoja ashuke mwingine apande ilikuja baadaye. Sisi kikao chetu ajenda yake ilikuwa tuwapandishe wale wote wawili waweze kucompete na wale ambao wapo kule
Lakini hapo hapo mnapowapandisha hao wawili, manake huko si mliharibu utaratibu wa watu wengi.
bila kuwashusha wengine.
Mliwashusha kwa sababu hao walizidi nguvu.
Hatukusema zima, si tusema washa.
Na nyinyi ndio mlikuwa mna connection hizo zote. Kwa maana yake mliamua kubeba hawa wawili, hao wengine muda huo inabidi wasizi kidogo.
Zima Zima alisema Nash peke yake.
Sasa ukimsikiza vizuri Fid Q, si wa mnaongea naye? Fid Q ni mmoja kati ya waathirika wa huo mchongo wa mzime huyu apande huyu. Makusudi kabisa, na kama mmemsikiza ngoma zake nyingi ameongea sana hicho kitu. Yaani mnaweza kuchukua mstari fulani katika propaganda, kwenye sumu, mafanikio. Kuna mistari yani unaweza kuchukua huku na huku ukapata kwamba Fid Q aliwahi kupitia huo msoto wa kusema azimwe. Mimi na declare hapa kusema walishia kusema tumzime Fid Q, tumpandishe mwingine.
Kina nani? Kina nani sasa hao?
Sikiliza sasa. Huo ulikuwa ni mpango mkakati wa baadhi ya watu ambao hawakuwa na nia nzuri.
Ndio.
Walishasema Fid Q akija kubisha sawa, tumzime Fid Q apande mwingine.
Hakuwa ni nzuri na muziki wa hip hop. Okay?
Kwa wakati huo ilikuwa inabidi azimwe Fid Q afu apande nani?
Sasa nyinyi si ndio vijana mnafuatilia mambo ya nyakati?
Si ndio maana tukakuuliza mkubwa ili tuelewe.
Katika marappers ambao walitamba kwa nyakati zile. Kwa mfano kuna kipindi ilitokea tuna ma freestyler watatu wakali sana. Albert Mangwair, rest in peace, Godzilla, rest in peace, na Chidi Benz. Katika huu utatu ilifika step kwamba Ngwea alikuwa anaibuka kidedea kila mara popote mtakapowaweka. Sawa bwana.
Ndio.
Inabaki sasa hapo Chidi Benz na Godzilla, ambapo kwa namna moja ama nyingine Chidi alikuwa leo anaweza kaibuka Chidi kinara, baadaye akaibuka Godzilla, lakini mwisho wa siku kinara alikuwa ni Ngwea. Sawa bwana. Ngwea mkisikiza ngoma yake Beef,
Ambana TID.
anaongelea mambo hayo hayo. Jamani, hamsikizi mistari katika hizi ngoma? Au
Tunasikiliza.
Tunasikiliza.
mna enjoy zile melody za sauti ya TID?
Tunasikiliza.
Tunasikiliza.
Sikilizeni mistari. Wanalalamika wasanii kwamba ni kipindi cha wao kubaniwa wapandishwe wengine, na yeye mwingine akimesa hapa anabaniwa apandishwe mwingine tena. Chidi Benz, muona kazi Chidi Benz alimkuta hayo. Hujui Godzilla na Billnass bwana, kesi yao ilikuwa ni tofauti sana.
Mimi nafikiri tuanze na hii kesi hii ya Fid Q sasa hivi.
Kesi yao ilikuwa ni tofauti.
Fid Q yeye ilikuwa inabidi ashushwe, yeye apandishwe nani?
Alafu kosa lake ilikuwa dogo tu. Unajua sasa tunaongea ukweli. Hebu Fid Q ni brother ambaye mnapiga naye story na anatoa ushirikiano sana.
Vya kutosha.
Na mkitaka kujua mengi kuhusiana na game, jamaa waga anatoa madini kwa kunyoosha.
Kweli. Kweli.
Fid Q kuna kipindi nakumbuka ilitokea tatizo pale ambapo imemalizika tuzo. Zilifanyika tuzo hizi. Fid Q alilamba dili la kupiga tour ya tuzo. Sasa wakati tuzo ina tour yake, pia likaibuka tamasha lingine yakawa yanaingiliana. Na Fid Q kipindi hicho ni wa moto, akawa anahitajika huku na huku.
Hapo tamasha ni la media na la kinywaji.
Exact. Umeongea vizuri sana. Sasa unaanza kuja kwangu. Fid Q ameshapewa dili huku na kinywaji, anatakiwa azunguke nacho mikoa kadhaa.
Ndio.
Na ulikuwa ni mkwanja ambao sijui tumie lugha gani.
Mrefu ama?
Kuna mrefu afu yani assurance iwepo kwamba okay, Fid Q mlisema show moja milioni 7, show 10 milioni 70, utasaini pale kwa dada Grace.
Njiwa.
Ilikuwa hivyo.
Hamna longolongo. Mzigo ulikuwa umenyoka.
Mzigo ulikuwa upo hivyo. Kwa Fid Q alipata ile show ya kinywaji, anatakiwa azunguke na tuzo na alishinda tuzo. Huku sasa anahitajika kwenye tamasha lingine.
Ndio.
Anawaambia taarifa za huku. Wanaona kama ameleta jeuri. Fid Q ambaye anajijenga, anajitafuta. Hela ambayo anapata, ila kuna hela ambayo ukipata kwa pamoja unaweza ukaamua kufanya maamuzi ya maana, ukafanya kitu cha maana kuliko unapata ile ndondondo. Ndondondo si chururu.
Ndio.
Kwa akaamua kuchukua yuku ambayo imekuja kwa mara moja. Ikazua matatizo kidogo. Nafikiri ndio ikatokea sasa tumzime tumpandishe mwingine.
Kwa maanake tamasha la media baada ya kuonekana kuona kwamba mwamba yeye yuko busy na kinywaji, ndo wakaleta utaratibu wa kumzima.
Inawezekana hawakuona, lakini ni tamasha lao linakuja na wanatafuta wasanii kwa kipindi hicho ambao wapo vizuri, wapo hot, wanatakiwa. Yaani ndio wenye uhitaji, yaani ambao mashabiki wanawahitaji.
Ndio.
Wanakuja kukuta kwamba Moja kati ya key artist yupo upande mwingine.
Kwa maamuzi akawa azimwe Fid Q apandishwe nani?
Hapo sikujua walimpandisha nani, ila hivi kwenye propaganda alisemaje? Anyways, sikumbuki vizuri.
Alimtaja?
Kumtaja, huwezi kutaja jina la mtu, ni biashara ya mtu sasa hivi. Unaweza kukuta wasambazaji wakaja, bwana ulivyomtaja tu pale, sisi tuko tunauza kwa wiki nakala 700,000, sasa hizi hatuuzi tena. Inabidi tulipe wewe.
Okay, anatokea kanda gani?
Bwana, mambo ya ukanda achana. Wewe jua tu kulikuwa kuna kitu kama hicho kwamba inabidi sasa Fid Q tumpunguze ukubwa ili apande mwingine.
Na ikatokea hivyo.
Umeona Okay. Mara zote narudisha darasani, kuna mchakato na matokeo. Mchakato uliendelea, matokeo yaliamua. Lakini Fid Q yupo pale pale, si ndio?
Si ndio?
Yupo pale pale. Je, ndio mnaamua kuwaweka namba ngapi namba ngapi, lakini Fid Q yupo pale pale.
Na lakini mwenyewe alikuja kufahamu kwamba ambao walikuwa wanataka kumshusha ni kina nani.
Of course. Ilikuwa ni moja kwa moja, si unapigiwa simu, unaitwa, unafanyaje, watu wanakukunjia mbele yako. Ujioni kwenye maplaylist, ujioni ukiitwa, ujioni mimi sihusiki. Sihusiki na show ashuke. Basi maisha yanaendelea.
Si ndio? Okay. Sasa tuendelee kwenye issue, kwenye swala zima la muziki wa Bongo Flava. Niliona vile ambavyo mkubwa Mike Mhagama ali-tweet, alipost by the way ile clip ambayo tulikuwa tukiongelea hapa kuhusiana na nani ambaye alianzisha Bongo Flava.
Ndio.
Msimamo wa wakubwa ni bado ni mkali ule ule kwamba wao wanaonekana kama ni wanakuwa disrespected, kuonekana kwamba muziki ambao wao waliupa jina inakuja kuonekana ile value ya kile walichokianzisha anapewa mtu mwingine.
Aha. Tulikubali kwamba Mike Mhagama na Taji Liundi kwa heshima zao wali kama ni katika production wali produce jina.
Sure.
Sawa. Lakini katika interest ya nani alikaanzisha, mliwasikiza wanasema nani? Na mimi niliacha swali hapa jamani, mtu anaposema fulani hajaanzisha, wamseme nani?
Ni wao.
Je, walitaja
Wao si ndio walianzisha jina?
jina?
Manake wao wali bless, yani kwa jina walilolianzisha wao lilikuwa halijagawa kusema kwamba muziki huu labda ndio uitwe hivi.
Kwa maana wao ndo waasisi ama waanzilishi.
Wao walikuwa wameita Bongo Flava kwa maana ya miziki yote ambayo itakuwa inatumia lugha ya Kiswahili itakuwa imedumbukia kwenye ile Bongo Flava.
Upo sawa, inawezekana ikawa sawa au wao walikuwa sawa, lakini leo nikikwambia hapa, tuna access ya internet hapo, right?
Sure.
Nikwambia ingia katika biography ya Professor J, Mr. 2, alafu ingia katika biography labda ya msanii kama MB Dogg au Jay Melody, utakuta wameandika vitu viwili tofauti. Mr. 2 obvious utakuta kaandika msanii wa hip hop, huyu kaandika msanii wa Bongo Flava. Kwa nini Mr. 2 asiandike msanii wa hip hop, msanii wa Bongo Flava?
Kwa sababu hip hop walisema Bongo Flava ilikuja kuonekana ni ya wabana pua. Kwa hiyo yani wao, though Bongo Flava ilianza kwa watu wa hip hop. Kwa sababu tunaambiwa pia kwenye historia ya muziki wa Bongo Flava, Bongo Flava ilikuwa ni hip hop. Hip hop ndio ilileta Bongo Flava. Kwa wale, kwa sababu hata Fid Q mwenyewe alisema yeye hataki kuitwa msanii wa Bongo Flava kwa sababu huku wa Bongo Flava wanaonekana ni wana fulani hivi, watu wa bana pua, unajua zile.
You see? Wana
Kwa hiyo wao hawataki kuonekana kama ni wabana pua.
sasa hawa kina Mike wanalazimisha kwamba Fid Q awe msanii wa Bongo Flava. Si ndo manake? By saying that kwamba leo Mike, brother Mike Mhagama na Taji Liundi, je, wanakubali kwamba Mr.
Hapo mimi sijui.
2 na Fid Q ni wasanii wa Bongo Flava?
Kiuhalisia ni wasanii wa Bongo Flava.
Je, mbona katika maelezo yao hawataki kuandikwa hivyo? Kwani tunawasemea watu wapo hai na hawataki kuitwa wasanii wa Bongo Flava?
Kwa tuseme manake Bongo Flava ilikuja kukengeuka baadaye, ndio maana mabrother hawataki waitwe wasanii wa Bongo Flava.
Hapana. Bongo Flava wakati inaanza, yani imeanza tu ikakutana na makosoo mengi sana. Though mimi ni moja kati ya watu ambao wana utambuzi mkubwa kwamba mziki wenyewe wa Bongo Flava wenyewe ulipewa tafu na hip hop. Ngoma zote za kwanza za Bongo Flava kufanya vizuri kulikuwa kuna verse ya rap, ikiwemo ngoma kama ya TID Zeze, ngoma kama ya MB Dogg Latifa, kuna Medi mule ndani, ngoma kama yani ukuta ngoma zote zilizokuwa hit zilikuwa zina rap mule ndani. You see, kwa mziki wa hip hop una mchango mkubwa sana kwenye Bongo Flava, lakini hip hop na Bongo Flava ni vitu viwili tofauti. Hata wasanii Huyu anajiandika Bongo Flava, huyu anajiandika msanii wa hip hop.
Jinsi Mabovu alisema najua hip hop sina tofauti na Bongo Flava, si ndivyo?
Ndio.
Kwa hiyo kuna hizo categories mbili tofauti.
Yeye anayejua hip hop na yeye ni mwana hip hop, lakini hana tofauti kwa maana ya hana uhasama. Zamani ilikuwa ni uhasama kwa maana ya watu walifikia kuitwa wanasesere, wabanapua, majina yote hayo waliitwa. Na wanaoita hao ni wasanii gani? Wasanii wa hip hop wanaoitwa wasanii wa Bongo Flava, wabanapua, wanasesere. Mmesikia ya? Kwenye nyimbo kabisa zipo.
Ndio.
Na maneno yapo, lakini sasa kwa maana walikuwa wanataka kujitofautisha nao.
Kwa Mike Mhagama na Tajiri Undi wao jina la muziki wa Bongo Flava.
Ndio.
Muziki wa Bongo Flava ni upi?
Okay. Tukaanza na kile ambacho kilikuwepo sasa katika uhalisia mpaka kinatamkwa.
Ndio.
Turudishe heshima kwa mabrother Tajiri Undi na Mike Mhagama kwamba kulikuwa kuna flavor za bongo, flavor za bongo zilikuwepo. Sawa bwana.
Ndio.
Sasa pale ambapo tulikuja katika mabadiliko, tunaingia watu wanasema sasa huu ndio mziki wa kizazi kipya. Do you get my point?
Nakupata.
Bongo Flava ilianzia pale ambapo watu waliweka dot kusema huu ni mziki wa kizazi kipya.
Ulianza na kizazi kipya of course.
Ile neno umewahi kulisikia?
Muziki wa kizazi kipya.
Kizazi kipya? No, of course.
Nilisikia.
Je, ilikuwa inatosha kuita mziki wetu ni mziki wa kizazi kipya? Mziki wanaofanya vijana.
Maana vijana kila siku wanakuja bwana.
Ehe. Umeshanisoma eh?
Nakusoma.
Sasa wakati sasa huu mziki unaitwa mziki wa kizazi kipya, tulikuja kukaa na watu ambao wanaojua zaidi wakatuambia, mnaona hata hawa Twanga Pepeta, Sikinde, nao walikuja kuonekana ni kizazi kipya cha kina Kilwa Jazz huko. Yaani kulikuwa kuna mziki huko nyuma kabla hawa walivyokuja na mziki wa kukimbia wakaonekana nao ni kizazi kipya.
Ndio.
Kwa hata sisi ilipofika step sasa tunataka tuubandike mziki kizazi kipya, tukaambiwa kizazi kipya ilishakuwepo. Ndio maana watu sasa wakatafuta namna ya kubrand huu mziki na kuita Bongo Flava. Mike Mhagama alitamka neno Bongo Flava. Sawa. Lakini tukija katika Kiingereza kabisa, je, lile neno limetimia? Bongo Flava kusema sasa Bongo Flava. Ukiandika hapo meaning kabisa haiwezi kuja. Sababu katika lugha itakiwa pale tuweke alama ya kimilikishi. Sawa, ambayo labda ni Bongo's Flavor. Tukitumia neno bongo kama ni Tanzania. Bongo's Flavor kwa maana flavor ya bongo. Kwa hiyo ukisema flavor za bongo manake yani umeshaelezea. Lakini Bongo Flava kusema kama jina watu walitia swag pale pia. Umeona hata kama mabraza walitamka watu walihangaika kutia swag kwamba Bongo Flava bila hata kuweka kimilikishi pale, bila kuweka na ikafahamika kwamba ni mziki kutoka
So shida imeanzia kwenye ile title kabisa, yani ile title kwanza ndio imetupa utata.
alichokimaanisha brother na anachokielezea.
Yeah.
Brother alitoa jina bila yeye kujua kwamba kwa bahati mbaya ndio yameshika kama majina ya utoto. Kuna watu wanakuja kuitwa
Kwa maana yake mkubwa ni alikosea kutoa jina yeye.
hakukosea. Alikuwa na nia njema kabisa, alitoa jina la Bongo Flava akimaanisha flavor za bongo.
Bongo.
Watu wakaondoka na ile Bongo Flava ile ile kama neno kamili, ambapo sasa je, hivi Bongo Flava inaandikwaje kwani?
Si Bongo.
Inaandikwaje?
Bongo Flava.
Bongo kama bongo, B O N G O, alafu katika flavor
Ina A pale.
FLEVEL.
kuna flavor
Unazungumzia kama Kiswahili kinavyotamka. Mostly utakucheki kwenye maandishi tofauti tofauti anaandika FLAVA.
Kwa sababu
AVA,
Yeah.
ngoma ya Dully Sykes imeandikwa
flavor.
Yeah.
Bongo Flava.
Yeah.
Hiyo sasa ndo tunachosema.
Ndio hicho ninachokizungumzia pia.
Mike aliongelea hiyo.
Au unazungumzia ile
Je,
Kwa hiyo
yenye,
aliongelea hiyo?
Bongo Flava aloitamka Mike Mhagama
Kwa sio Kiswahili ni mambo.
Sio,
ni tofauti na ambayo anaisa. Kwa hiyo basi
naomba Blaza Mike Mhagama. Wasiliana naye hapo, akuandikia alivyoiandika yeye, ndio inavyoandikwa sasa hivi.
so huenda kuna tofauti ya mapokeo hapo.
Kwa hiyo tofauti ambazo ziko ni mbili, kwamba Bongo Flava aloianzisha Dully na Bongo Flava aloanzisha Mike Mhagama ni Bongo Flava mbili tofauti. Though utamkwaji wa Bongo Flava zao wote zinafanana, ila
Ni the same.
Kabisa.
kimaandishi ziko tofauti.
Naomba Blaza Mike Mhagama aandike Bongo Flava inaandikwaje? Ukiweza mtumie voice note. Alafu tuje kuona je, ndio hii Bongo Flava ambayo tunaona mnabandi katika vipindi vyenu. Kutakuwa kuna nusu saa ya Bongo Flava. Tunaandika flavor kwa maana kwa Kiswahili kabisa flavor. Ndio hichi tunachokizungumzia hapa. Uende ikawa Mike Mhagama.
Kwa hiyo kitu ambacho nimekuelewa ni kwamba huenda ilitakiwa iwe ile Bongo Flava ya flavor ya ladha, kwa maana FLAVOUR,
Flavor ya ladha. Kiingereza ya watu walitia swag ikawa ni Bongo Flava.
si ndio?
Ambayo ukileta sasa Bongo Flava, Bongo Flava maana yake nini? Bongo Flava, flavor sasa ya kizungu hii ni ladha ya bongo.
Kutoka Tanzania.
Bongo ni kitu gani? Bongo.
Mjumuiko kama Tanzania uwakilishi
Yaani ladha ya Tanzania. Tanzania na ladha gani?
kwenye muziki, sio?
Hujaandika tu. Turudi katika hizo vocabulary mbili.
Kwa maana kwamba haijaelezea exactly tunazungumzia ni muziki ama ladha ya muziki wa bongo, si ndio? Ndio anachokimaanisha?
Hapo sasa mimi tukitaka tuhangaike hapa turudi darasani.
Hapo tunatoa sasa hapo kwenye maana halisi.
Kwa Mkuba, wewe Bongo Flava ulikuwa unaisemea Bongo Flava inaandikwaje kwa wewe unavyojua?
Aha. Bongo Flava. Naweza nikakwambia tu hapo hata uka Google kuna vipindi kabisa vinaitwa hivyo ambapo ni hii ya Kiswahili sasa Bongo Flava FLAVA, ambapo brother Mike Mhagama yeye alimaanisha flavor ile ya ladha, na katika neno aliloliweka yeye kulikuwa kuna nomino na kitenzi.
Ni Flava.
Tuko sawa?
Nakuelewa.
Yaani
Back to school.
Na hapo ndipo unapohusisha vitabu, hapo ndipo wakubwa unaona unabadilisha historia.
wanakimbiaga hapo. Yaani tukienda kwenye vitabu watu watakimbia sababu kuna nomino na kitenzi cha kwake yeye, lakini sisi neno letu halina maana kokote. Flavor ina maana gani?
Kwa hii hapa hii Bongo Flava ndo ameanzisha Dully.
Hiyo sasa
Alafu Bongo Flava ameanzisha Mike Mhagama.
aliitamka.
Na hiyo Bongo Flava inatamkwaje?
Hakuanzisha.
Kwa kuiandika inaandikwa Bongo Flava.
Au zina maana gani? Flava maana yake nini?
Flavor hii ya Kiswahili tumeitoa kutoka katika Kiingereza, tumeweka swag sasa hapo.
Ambayo maana yake nini?
Maana yake pia ni nini?
Ni yani kama ni okay, kwa sababu ni swag sasa. Yani kwa mfano swag kusema katika majina na AKAs
Yaani maana yake nini sasa hiyo flavor hiyo maana yake nini?
Slang fulani.
Yani kwa Kiingereza inatamkwaje na kwa Kiswahili mtu aelewe vizuri flavor maana yake nini?
ni ladha, inashikilia ladha.
Ambayo ni flavor.
Yeah. Ambapo sasa kwa kuandika hivi, kwa kuandika flavor hivi inamaanisha ladha ya muziki wa bongo. Yaani inawakilisha kabisa muziki wa kuimba moja kwa moja. Hii ndio ilifanya watu wa rap wakakataa kuwepo humo katika Bongo Flava hiyo
Kwa tofauti hapo ilipo ni kwamba
Lakini sio ile ya mkubwa Mike.
ya Mike Mhagama mule, wote wanaweza wakaitumia.
Ibaki peke yake. So tuna Bongo Flava mbili na Bongo Flava.
tuna Bongo Flava na Bongo Flava. Tuna Bongo Flava na Bongo Flava.
Okay, jamani.
Kivumbi leo.
Hii haya maneno kwa namna moja ama nyingine, kuna neno moja hapo limekuja na meli au ndege, neno la watu. Unaweza kukuta Western ama ukienda Uingereza flavor wanaita, okay, America flavor wanaanza kuambia flavor, kuna slang, kuna namna kila kitu. Kisa sisi tunaita hiyo hapo Bongo Flava.
Kwa hiyo neno hilo hilo moja limeanzishwa na watu wawili.
Bongo Flava. Sasa Dully Sykes alianzisha Bongo Flava ambayo inaandikwa FLAVA.
Alafu na Mike Mhagama na Taji wao hawakuanzisha, walitamka.
Alitamka neno kuanzisha, ina maana neno alikuwepo.
Yaani kwa maana ya kwamba kuanzisha ama kutamka.
Ili la Dully alianzisha.
Hilo Dully kaanzisha, sikafanya ubunifu. Kafanya ubunifu wake. Dully Sykes kafanya ubunifu wa kutengeneza flavor kwa kuita flavor. Umeshanisoma bwana?
Nakuelewa.
Eh?
Kwa ile flavor waloitoa Mike Mhagama na Taji ni wali bless tu, yani waliitamka kwa sababu neno ambalo lilikuwepo wakaliita.
Au kuna neno gani lingine la kizungu?
Ni kama sasa hivi kumuita mtoto wa Mauki kwa sababu Mauki yupo tayari, ni majina ambayo yapo kila mtu anapewa.
Yeah. Yeah, inawezekana. Lakini je, leo hii kwa mfano ukimuuliza brother Mike Mhagama, kwa kuwa ulishiriki kwenye kuanzisha hichi kitu. Na Taji Liundi sijui sasa anasikiliza kakangu yule. Unaweza ukatafuta kitu kinaitwa trademark, ukasajili hilo neno kama linasajilika.
Dully amesajili
Dully ya kusajili. Ila ali bless kama litumike na mtu yeyote. Na ndio maana hadi vipindi vipo vinaitwa Bongo Flava na vinaandikwa hivyo hivyo.
Bongo Flava.
Vinaandikwa hivyo kwa jina la Dully. Hawaandiki Kiingereza Flavor X Kiingereza. Uongo ukweli? Si ndio hivyo tunavyofanya?
Yeah, ni kweli.
Hata ukiingia kwenye lyrics hapo hao marapa wanavyoimba kuhusu sijui nini, sina beef na Bongo Flava. Hawaandiki flavor ile, wanaandika hii ya Dully.
Kwa ile flavor ya Mike Mhagama haitumiki.
Leo mmekuja kunigombanisha. Mike Mhagama alitamka Bongo Flava ipi?
Si umeielezea kwamba ile ya ladha ambayo si ile ya ladha ambayo manake Dully alikuja kuipindua, kuitafutia slang.
Si tuna chat naye brother Mike.
Kwa hiyo manake alivyoitumia, alivyoibadilishia slang, manake ile ya flavor ikawa haitumiki, inatumika yake.
Kaichezea akaipata kwenye matumizi husika. Kwa maana ya sasa Bongo Flava ya Dully ndio ambayo hao wakina nani hawaitaki
Watu wa hip hop.
Kwa hiyo manake tunaweza tukasema kwamba Mike Mhagama basi na Taji walihusika kwenye kuitafuta jina, then jina la Dully ndo litafuata baada ya kutajwa wao. Au inabidi jina libakie ni moja tu.
kufuata. Katika ulimwengu wa ubunifu kufuata sio neno zuri. Dully alichakata naye mpaka kupata kitu.
Kwa naye ni mwanzilishi
Ujue wewe Rich Msafi, wewe jina lako kama ni nani?
Richard.
Richard. Umeona umetafuta hiyo jina Rich Msafi, hiyo ni brand yako.
Si ndio?
Mzazi wako anahusika nini katika Rich Msafi?
Kwa maana gani?
Anahusika kwenye malezi na vitu vingine.
Aje sasa hivi aseme bwana mimi sasa jina lenyewe sasa hivi labda jina Rich Msafi lianze kuingiza hela.
Au unazungumzia kwenye brandi?
Yaani mshua aseme mimi nahusika, huyu mimi ndo nilianza kumuita Richard huyu. Anahusika husiki?
Mzazi ndo anahusika kwenye kutupeleka mashule wapi wapi.
Tule kwenye jina.
Safi sasa nilitaji.
Sasa kinachoingiza hela hapo ni Rich Msafi.
Mpaka tunapata kujitambua.
Rich Msafi. Kinachoingiza hela ni nini?
Kwa maana yako ni kwamba Mike yeye alitaja jina, afu Dully yeye akaja kulibrand, kulitengenezea biashara.
Leo mmejipanga.
Sisi unajua sisi shida yetu kubwa ni kwamba kinachoniumiza, moja kitu kinachoniumiza ni huu muziki uwepo wake zaidi ya miaka 25 sijui 30 kwenye game, si ndio?
Bado mpaka watu jina lake.
Lakini hadi leo inasumbua watu kutamka tu jina la huu muziki, alafu pia kujua huu muziki kaanzisha nani na alikuwa na maana gani. Yaani kwa miaka yote kuona kwamba huu muziki ambao umewapa watu utajiri haujulikani ni muziki wa aina gani na una maana gani, ni swala la kusikitisha.
Aya. Sasa ndio maana anasema homework mnayo nyinyi hapo.
Si ndio maana tukakuleta mkubwa utueleze vizuri.
Ku brandi, kutafuta jina lake, kutafuta historia, kufanya hii mpaka tuweke sawa. Unajua kuna mwaka Sugu Mr. Tu alifanya kitu kinaitwa Hip Hop Summit na akaalika wasanii wa hip hop tu.
Sure. Ndio.
Ushaelewa?
Ndio.
Sasa wale kuwaambia kuwaingiza katika Bongo Flava ambao wanaona ilikuja baadaye, ambao ndio wao mwamvuli sasa. Yaani huo mwamvuli unakujaje baadaye? Ina maana nyuma wako wanajifunika nini kabla ya hapo?
Kwa mkubwa, msimamo wako ni mmoja kwamba mwanzilishi wa neno Bongo Flava ambayo ile ya mwanzo ni Mike pamoja na Taji, then Bongo Flava ni Dully.
Okay.
Na muziki wetu unajulikana ni Bongo Flava au ni Bongo Flava?
Sasa hapo sasa tukienda kwenye zile categories wakasema wale labda mpaka tuzo za Grammy tutaanzisha kipengele. Walikuwa wanaandika nini?
Bongo Flava.
Ambayo ni flavor ya kizungu ya hii au flavor.
Sijaona ikiandikwa Flava.
Angalia kama una access ya internet au twende katika wasanii wetu. Nenda kwa msanii kama nani wa kuimba imba nani? Mario labda twende kwa Mario, twende kwa Jay Melody, twende labda kwa msanii kama TID. Tutaangalia wameandikwa wasanii wa nini, si ndio? Wameandikwa neno gani pale?
Kwa hiyo Bongo Flava ya Dully ilikuja mwaka 2000 na huko. Si ndo maana yake? Kwa sababu ulituambia ngoma ya kwanza ilikuwa ni 2001, ilikuwa ni ile inaitwa Salome.
Dully alianza kuimba kabla ya hapo.
Ya
Mimi nakubali kwamba Dully aliwahi kurap.
kwa muziki wa Bongo Flava, sasa ile Bongo Flava yenyewe ilianza mwaka gani?
Bongo Flava yenyewe kabisa sina kumbukumbu, lakini 2000 mwanzoni, yani 2000 ilivyogota kuja huku juu.
Kwenye miaka ya 2000. Lakini kwenye kipita hapa Google ukiandika Bongo Flava inakuja Bongo Flava hiyo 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 Flava, lakini wanasema kwamba is a nickname for Tanzania music.
Ngoja. Rich.
The gender was developed in 1990. Yani Bongo Flava, na wanasema kabisa kwamba
Miaka ya 90.
main derivative of American hip hop and traditional Tanzania style such as taarab and dance.
Kwamba Bongo Flava imetokana na muziki wa hip hop ambao pia humo ndani ndo kuna taarab na vitu vingine. Na Bongo Flava yenyewe imeandikwa inaelezwa kwamba imeanzishwa miaka ya 1990.
Inavyoandikwa.
Aha, sawa, upo sawa kabisa. Rich, naomba sasa balance mzani wako. Wametumia Bongo Flava ipi? Maana tuko kuna Bongo Flava ya Mike Mhagama na ya Dully Sykes. Hapo wametumia ipi?
Hapa imetumika Bongo Flava.
Ya nani?
Una uhakika kama Mike ya kutaka hii?
Wasanii wengi hata wana Jembe ndio wanatumia Flava.
You see?
Eh.
Sasa hicho ndicho ambacho nakwambia. Hichi ndicho ambacho baada ya kuja hii flavor hii. Hii flavor hii ndio unakuta wasanii wengi wakasema wao si wasanii wa Bongo Flava. Kwa maana hii ilikuwa inawasilisha wasanii wa kuimba. Ndio hao ambao wakuja kutafsiriwa kama ni wabanapua. Nikikwambia hapa nani anabanapua?
Haya.
Kwa hiyo ile nyingine huenda ikawa inahusisha aina zote za muziki.
Kwenye historia ya wazungu wao wanasema kwamba kwenye historia ya muziki wa Bongo Flava wanasema muziki wa Bongo Flava imetokana na evolution ya muziki wa kizazi kipya kama ulivyosema, meaning of music of new generation which is originated in the middle classes youth of Kinondoni district, kwamba muziki wa Bongo Flava umetokana na mitaa ya Kinondoni da miaka ya 1980 na 1990.
Yeah. Yeah. Ndio.
Anasema Tajiri Undi, also known as Master T, the original creator and producer of the DJ Show program, had already started airing song by 1990. Yani kwamba ndo walikuwa washaanza hiyo michakato. Ametajwa pia hapa Mike Mhagama and Tajiri Undi ambao wao ndo walihusika kwenye kusupport hizo local song kipindi hiyo. Kwa Tajiri Undi pamoja na Mike Mhagama ndo wanaotambulika kwamba ni waanzilishi wa muziki wa Bongo Flava. Hiyo unayosemea wewe.
Hapana.
Tuko mtandaoni mkubwa huku ulikosema kwamba taifa linaelewa hivyo.
Hapo kuna shida moja. Ujue huku juu wamekuja na jina ambalo vijana walilipitisha. Huko juu intro. Lakini huku chini wamekuja na meaning ya ule mziki sasa. Mziki wa kizazi kipya. Sawa bwana. Huko chini ambapo ni mziki ambao baada ya kujitafuta mpaka kuja kuwa Bongo Flava hii, kuna watu ambao waliuchakata huko nyuma, walianza na hizo harakati. Ndio heshima inakuja kwa Mike Mhagama na brother Master Teacher Tajiri Undi ambao walifanya kazi kubwa sana. Mziki wa kizazi kipya ulikuwa na genres nyingi. Kubali, unajua hata Saida Karoli alikuja na mtindo wa kizazi kipya ule. Lakini ni ngoma za kiasili ya Kihaya, lakini inapigwa mpaka maklabu. Ukisikiza Maria Salome, sikiza Makaisiki yale manini, yani ni mziki wa kizazi kipya, music of new generation. Sasa kuifanya iwe Bongo Flava sasa. Hii flavor hii. Hii flavor tunaizungumzia hapa, ambayo sasa katika vocabulary ya Kizungu haipo. Sawa?
Ndio.
Haipo. Ambayo pia nayo ukiisearch utaikuta huko. Ambacho mabrother kwa heshima yao kubwa walikuwa wanamaanisha kwamba muziki wa kizazi kipya, yani muziki wa ladha ya kutoka Bongo. Kwa hiyo walimaanisha muziki wote, marappers, manini manini. Sasa mimi hapa nasimama nipo kama neutral, lakini pia cha kujiuliza kwa nini marappers hawataki kuwa katika huo mwamvuli? Sio Niko Track peke yake ndio anaongea kuhusu hili swala. Kwa nini rappers kama Fid Q mwenye uelewa wa kutosha, kama Fid Q ni mtu wa kupekua, ni anasoma. Fid Q kuna kitu kumwambia asome, anaweza kuja kusoma mkaja mkabishana.
Yeah, ukisikiliza maelezo ya Nico Track unagundua kwamba wale ana respect the OGs ambao ndo walianza harakati, si ndio?
Yeah. Na respect kubwa sana kwao.
Harakati za kupambania muziki wa Bongo Flava, si ndo manake?
Na huu mwamvuli alioleta Rich, mwamvuli anaosema Rich, kwa nini wengine hawataki kujifunika?
Okay.
Kwa sababu baadaye ulikuja kuonekana ni kama hauwapi heshima hip hop, inakuwa ina respect yake. Unajua huko muziki wa wengine wanaonekana labda ni watu wa makiki makiki, mavurugu mavurugu, wabana bana pua nini, wavaa modo, ndio inaendaga hivyo.
Kwa hiyo kwa kusema hivyo, kikao hiki hapa leo tumegundua kwamba muziki wa Bongo Flava mpaka sasa hivi tunavyoongea hauna jina.
Au hauna mwenyewe mwanzilishi.
Okay, hivi muziki wa Bongo hauna jina ambalo litamsweet kila mmoja kwamba labda Mr. Two Sugu Kalapina atakuwa comfortable kuwa katika mwamvuli mmoja leo na Jay Melody kwamba wanafanya mziki fulani.
Lakini the topic is
Mwamvuli wao mmoja ni huo huo wa Bongo Flava. Wote wanafanya Bongo Flava. Shida ni kwamba kila mtu matendo yanayofanyika kwenye Bongo Flava ndio yamewafanya kila mtu abakie na upande wake. Wote sisi ni waandishi wa habari, lakini ndio hivyo, kuna ITV, kuna East Africa.
kuna Capital. Lakini wote tupo kwenye mwamvuli mmoja wa waandishi wa habari, vyombo vya uandishi wa habari, vyombo vya habari, si ndio manake? Na Bongo Flava mwamvuli wao wote, wasanii hao wanaoimba lugha ya Kiswahili wote wanabakia kwenye mwamvuli wa Bongo Flava. Huko ndo utakuta kuna hip hop, huko ndo kuna singeli, kuna taarab, kuna dance, wote wanabakia kwenye mwamvuli mmoja. Matendo sasa ndo yanafanya wote waanze kuona kwamba ni mieusho sisi kuitwa kama na sisi ni watu wa Bongo Flava.
Na hiyo neno miayusho sasa.
Na nafikiri ni kwa sababu labda watu wa Bongo Flava ndo walikuja ku take over sana, wakawa wengi.
Sasa ikaja kuwa sasa, yani nakupa sasa chanzo. Chanzo kikuu cha kuleta hate, cha kuleta chuki kati ya wasanii wa rap, hip hop na Bongo Flava ilikuwa ni jinsi ambavyo wasanii wa Bongo Flava walivyokuja ku blow up katika namna ya pekee. Back in those days hip hop na rap ilikuwa imeshika kweli kweli.
Sure.
Show zote wanatamba wao. Lakini ilipokuja sasa wasanii, mziki huu wa Bongo Flava huu unakuja sasa, ndio mziki ambao unakuja madem kibao, show watu wamependeza na nini. Sasa wale wakaona biashara yao inakufa, inauliwa na hawa hapa. Sasa yale maneno ya kusema wanabana pua nini, wewe Rich unaweza kunitajia nani anabana pua? Kama mnavyonibana mimi niwatajie nani anabana pua? Watu wanaimba, wana vipaji. Mtu anaimba, let's say mtu anaimba,
Ile kubana pua imetokana na mtu labda anavyosikika, wanasikia kama anaimbia kooni.
ni kweli anabana pua?
Ana mafua mafua hivi na nini.
Ni kweli anabana pua?
Si ndio kipindi hiko walikuwa wanadisiana kwa kusema hivyo.
Wewe, sisi tunasema hivyo huku, tunasema wasanii wetu wanabana pua. Huku Ulaya watu wanasifia, watu wanamsifia Alikiba. Wanasema yule Alikiba he's a gifted, ana natural auto-tune. Sisi tunasema mtu anabana pua. Can you imagine?
So, mkubwa niko track. Mimi nikiwa kwenye mic hapa.
Yeah.
Hii ni Planet Bongo, si ndio?
Tunaongea hapa Planet Bongo, ibaki neno moja tu, Bongo Flava.
Nataka kuzungumza
Hii ni Planet Bongo. Kwa hiyo tubaki na Bongo Flava.
nikitaka kupiga link ya kumzungumzia ama kuzungumzia muziki wa Jay Melody, nikasema natakiwa niseme Bongo Flava ama ni Bongo Flava. Msanii wa muziki gani?
Yeye ni msanii wa Bongo Flava.
Sio Bongo Flava.
Sasa wewe unatamka vipi?
Hii tunakosea.
Wala ukosei. Flavor ni hiyo hiyo, flavor ni hiyo hiyo.
So inategemea unachagua lipi.
Maana yake ni ladha, lakini sasa yenye swag ni hii ambayo imeandika Kiswahili kabisa.
Okay.
Si ndio?
Ambayo sisi ndio tume
Bana, ni time sasa hivi ya dondoo za michezo. Wakanda njoo hapa. Hadi sasa Bongo Flava ina vitu vingi sana kakaangu.
Wakanda forever.
Yaani tunaambiwa huku mara hii tuliandika Bongo Flava, huku ikaja
Hatari.
Mm.
Bongo Flava, haieleweki yani Bongo Flava iko hewani hewani.
Ehe. Eh.
Kwenye michezo kule, mchezaji gani ambaye haeleweki?
Mm.
Ambaye hajulikani, huyu bwana huyu mbona Simba huyu Yanga?
Eh, bwana
Huyu mbona kama Madrid afu Barcelona?
yes.
Yeye mwenyewe hajulikani yuko wapi.
Bwana mchezaji ambaye ukiniuliza mimi afu nitakwambia alikuwa haeleweki. Kuna mwamba mmoja anaitwa Eric Cantona.
Ndio.
Wenyewe wanamuita King Cantona. Huyu mwamba bwana, yeye ni kati ya wachezaji pekee duniani ambao wameshawahi kumsumbua Sir Alex Ferguson na Ferguson akawa anawavumilia.
Ndio.
Imagine huyu mwamba alishatangaza kustaafu wakati bado ni mchezaji wa Man U. Ferguson alipanda ndege kutoka Manchester, England mpaka kumfata Marseille, Ufaransa kwenda kumwomba mwamba rudi tafadhali. Afu kisa cha mwamba kutangaza kustaafu ilikuwa ni kwamba mwaka 95 kulikuwa kuna mchezo wa United dhidi ya Crystal Palace. Cantona wakati anatoka uwanjani alipewa kadi nyekundu kipindi cha kwanza. Wakati anatoka uwanjani mashabiki wa Crystal Palace wakamtukana. Si unajua matusi yetu yale. Afu alipomtukana afu akamwambia, "Oya, wewe nani wewe? Rudi kwenu Ufaransa." Si unaona eh? Kwa hiyo mwamba ikabidi hasira zile zilivyompanda, mwamba akamrukia yule shabiki teke la kung fu kifuani. Unaona?
Nakumbuka hiyo.
Sasa baada ya kumpiga ile teke, serikali ikatengeneza mazingira kwamba ile isiwe tu kesi ya michezo bali iwe ni criminal case. Unaona? Kwa hiyo Cantona akasema, nyinyi Waingereza, yani licha ya juhudi zote